Jose.
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Shwari eh?
Unyama.
Ah, sasa njoo basi.
Mimi ngoja niingie bwana huku. Eh?
Njoo mara moja.
Ah, mimi nani bwana, mimi nataka niwahi bwana, nikakimbize chap chapu niwahi kurudi leo nimechoka kinoma mwanangu. Nataka niingie. Hiyo huo muyayo huo, wanaitaga muyayo huo.
Huu myayo, myayo mwanangu.
Good lakini
Gudi hapa.
mimi nilikuwa nataka niwahi sokoni bwana, kuna mizigo nataka nikaishushe chapo. Ibidi niamke saa 11, nimechelewa, nimeamka sasa hivi saa 5 ila.
Ah.
Ila 11 na saa 5 si sawa sawa, kwa sababu saa 5 yenyewe nayo nakaa 11.
Inakaa 11.
Kwa hiyo sijachelewa sana eh.
Asa mimi nilikuwa na
Muyayo huo.
mimi nilikuwa na mpango hapa ni zurule zurule kwa wanangu kwa ajili ya kutoa toa info kidogo.
Ah, kumbe una watoto design hiyo.
Wanangu yanamaanisha marafiki zangu kama nyie, muona bwana, niende nikakutana na kina Musa, kina nani, kina Fami.
Ah, marafiki. Wakina Fami, wakina Tito.
Kitu kama naweza tukakipata.
Ah, kuna kitu nakitafuta.
Umenielewa? Kama unavyoona mwanangu, sisi ni vijana.
Mimi hapa nakuona wewe. Usiseme kama ninavyoona, mimi nakuona wewe, usije wewe hapo.
Unaniona mimi, unaniona na hali yangu kwamba kuna muda inabidi sisi tuepukane na vitu mbalimbali, wenyewe wanaitaga ubachela. Sijui umenielewa eh? Na unavyoona hapa mimi baba, njaa inaniuma, yani njaa inaniuma kweli kweli, ila kila kitu kipo. Cha msingi tu kile kitendo cha kufanyaje, cha kupika.
Cha kupika. Sasa upike ule mwanangu.
Kupika kula, kuna muda sasa ninachosha kujipikia mwenyewe.
Ah.
Ndio maana mimi nitaka nivute jiko ndani. Umeona nimepiga window akili yangu navuta jiko.
Sasa ngoja kwanza. Jiko la kupikia unalo. Unavuta jiko ndani la chips au
So jiko hilo majoto yanatofautiana.
Ah.
Kuna joto hili la artificial na natural ambao unakutana na watoto wa kike.
Ah, no.
Yaani hapo namzungumzia mtoto wa kike.
Ah, yani uweke ubavu ndani. Hapo ndo nakuelewa sasa. Ukisema jiko unanichanganya.
Bwana ndugu yangu.
Jiko linakaaje ndani la chips?
Wenyewe msemaje?
Ah, kweli inabidi uoe ndugu yangu.
Wewe nataka nimvute mtoto ndani na mtoto mwenyewe ni yule yule nilosoma naye, tukaenda chuo akarudi yule.
Ah, nakla.
Kama unamjua yule.
Ah, we na mwanangu we naye kidodo mtu we unaganda we.
Nipo naye na kwa sababu
Mpaka leo hii. Ah.
mpaka leo hii. Mpaka leo hii.
Mwanangu we kweli kidodo mtu unaganda baba.
Muda. Nafikiri tunaye muda na nimesema pale mimi inabidi nioe.
Uoe, uweke ndani.
Sasa
Akuoa ilikuwa lazima kwa sababu unajua umekaa na muda mrefu, unajua miaka 7 ujue, sijui 7 sijui 8.
Nimejitafuta tafuta nikampata mshenga nini, nikaenda kwao nikatoa barua. Kwa sasa hivi kila kitu kule kipo fresh.
Ah, fresh.
Kinachohitajika sasa hapa ni ile jambo lenyewe kamili la kwenda
Kukamilisha kila kitu.
pale ubani nini kumchukua mke tuondoke naye.
Ubani uchomwe.
Sasa kama unavyojua sasa hivi watu wanatengeneza magrupu.
Wewe oa mwanangu, oa.
Kwa
Hii hapo hatua moja hapo hiyo nzuri sana kwenye kuoa.
watu wanatengeneza magrupu. Sasa mimi nikaona wanangu wengi, marafiki zangu wengi, wengine bwana WhatsApp hawana.
Alafu sasa hivi sio kuoa tu. Hadi birthday watu wanaweka group mwanangu. Birthday group, mtu anaenda kununua nguo mpya sijui anaweka group.
Magrupu yamekuwa mengi. Grupu ajali.
Yaani sasa hivi ni group tu.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Tusijui tuchangiane nini sijui group.
Mimi nikasema kwanza nifanyaje, niwe napita hii ana kwa ana.
Ana kwa ana.
Uso kwa uso, macho kwa macho. Ili mradi nionane na ndugu zangu. Mimi bwana sitaki mchango mkubwa.
Ah.
Mimi bwana nahitaji tu chochote kitu. Ukiwa kama mwanangu, sio lazima utoe eti hela hiyo, kwa sababu pale wanachotaka wao.
Ah, na wewe unataka mchango wangu mimi?
Mchango tu kwamba utoe chochote kidogo.
Ah.
Ni 50,000 50,000, hiyo ni kwa wanangu, kwa sababu watu wengine wanakuja dabo kwa 200,000.
Wana.
Umenielewa? Sasa nikasema kwa rafiki zangu wa karibu tuanze tu 50,000 50,000, nikianza nao hawa watu wengine wife naye atajua na convince vipi, ili mradi ili jambo lifanyaje liende 50 50.
Ndio ambao laki mbili mbili nini. Yaani kwamba sisi wana ndo 50,000 50,000. Mimi natoa 50,000 yangu pa, Tito anatoa yake pa, Fami, Nanga, Musa.
Pap.
Ah.
Kwa Sasa na mimi sijataka nikuadi kwenye grupu.
Nikajua labda 50,000 sisi tutakuchangia wote.
Mimi nimekufuata tu hivi ili mradi tujue wewe unananilia vipi.
Ami usiniadi kabisa kwenye group. Sasa mwanangu, mimi usiniadi kwenye group kwa sababu mwenyewe ujue sijakuadi kwenye group langu.
Ah, wewe na wewe una shughuli.
Mimi sina shughuli.
Yeah.
Mimi choo changu kimeharibika, kwa hiyo nimeandaa group, nimeandika choo kimeharibika. Kwa hiyo kuna group pale la kunichangia mimi choo nikajenge. Choo changu kimeharibika mtaani pale. Kuna mvua ushubwada ilipita katikati hapa imeondoka nayo.
Choo.
Imemung'unyoa choo kalo limeondoka. Kwa hapa wenyewe ndo nimefungua grupu la mchango ili nirekebishe choo changu. Na hapa wenyewe imekuwa kama Mungu tumekutana, inabidi na wewe uchangie kwa sababu wewe si mwanangu, mimi ndugu yako, familia. Inabidi choo changu mimi nikijenge.
Ah.
Kalo limeondoka mwanangu, limepasuka. Sasa pale nahatarisha maisha ya watoto. Kwa hiyo inabidi nilijenge lile chapu kabla watoto hawajatumbukia mle.
Ah.
Alafu jao nimeweka miba lakini bado anacheza pale pale. Yaani kama kuna kesi wananitafutia hivi, mimi nikakae ndani. Kwa hiyo sasa nikaona sasa hapa cha msingi nifungue grupu chapu. Wewe sijakuadi.
Ah, yani umefungua grupu serious.
Nimefungua grupu, nimeandika choo changu kimeharibika, mchango wa choo.
Mchango wa choo.
Na mchango wake ni 30,000.
Alafu sasa ubaya pale wewe si unaishi mwenyewe, bora ingekuwa nyumba ya pangaji mngechanga.
Ingekuwa tungechanga. Sema sasa kwa kuwa naishi mwenyewe si nimeachiwa ulisi. Sasa pale kuna vitoto vinacheza sana vya majirani. Kwa hiyo ikabidi sasa nitafute mbinu ya
Ah. Nimesahau kile. Ni choo kimejaa au kimevunjika?
kalo limevunjika. Kwa hiyo lipo wazi.
Ah.
Kwa hiyo maji inatoka, majirani wanapata tabu.
Ah, ile namna gani inatoka?
Na pia watoto wanacheza ile ile, wanatafutia kesi muda wote, inabidi nipazibe pa.
Kweli.
Kwa hiyo nina grupu langu hilo la choo, choo kimeharibika.
Sasa Kevi, mimi ujue nakuambia mambo ya msingi, ujue mambo ya msingi, ujue choo ni unatumia we mwenyewe au vipi?
30,000 tu. Mimi ndio ndo natumia.
Na vitu ambavyo watu waga wanavisovu wao wenyewe, tofauti na jambo kama hili la shughuli na nini.
Nyengo kubwa imevunjika.
Kwa yani
Haya ni choo ni sivyo mwenyewe. Ila shughuli wewe nikuchangie. Si ndio hivyo? Yaani kwamba hela yangu mimi baada nitengeneze karo nikuchangie wewe, unaenda kutulia na mkeo. Mimi mkeo na mimi mkeo mimi ndugu yangu.
yani kwa sasa hivi hapana.
Sasa kumbe ni
Yani kwa sasa hivi ujue mambo kama hayo ni yanakuwaga private, ila tofauti na jambo langu mimi hili.
kwa mimi jambo langu halina msingi. Basi bana, kama jambo langu halina msingi mimi acha niende bwana Jose. Mimi mwenyewe nimefungua grupu, kama unataka nikuadi nitakuadi pa. Mimi kwa sababu haiwezekani mimi natoa mchango mimi, mke unakaa naye wewe.
Sasa choo kwani mimi nakuja kunya ndugu yangu?
Basi hapo tuangalie namna kufanya, au kama vipi mimi nikupe 50,000 wewe unirudishie na mimi hiyo 50,000 wewe, mimi nimekuchangia umechanga. Yaani inaitwa nimekuchangia umechanga.
Awe 30. Kwa hiyo yani wewe nipe 50 mimi nikupe 30.
30 uongo. Hapo 50,000. Wewe mwanangu oa, wewe hapo pitia kwanza kwa kina anko kule kawakilishe kama atakuchangia, kwa sababu mwenyewe nataka niende kwao niwaambie choo changu kimevunja, kimevunjika.
Habari ya kalo. Oh.
Kwa mke na choo kipi bora hapo unachoona wewe hapo? Tusaidiane tu vijana Jose.